Kuna spirit inakuattack usiku. I want to pray for you.
Amen.
No operation kwa maisha yako.
Amen.
That's why imekuja. Kuna spirit inakuattack usiku, imefanya mpaka your life of prayer inaendelea kudidimia. Sasa uombi. Na unaendelea kuniepa ukuje huku pray. Why are you not sitting where I'm seeing you? Hata ukaa huko kona, watoto wangu najua tu. Roho atanileta tu mpaka mahali huko. Hakuna mtu ako hapa atatekwa. So long as ni mwana wa hii madhabahu, Yesu atanionyesha tu.
Amen.
Kila wamepanga kinyume na wewe atanionyesha tu, na nitakuja kwako na Yesu atanitumia na atakuokoa.
Amen.
Hiyo spirit iondoke na hiyo vita iondoke. Bwana muondolee kisirani na mrudishie neema. Hakuna operation. Kwa jina la Yesu Kristo, I bless you. Kuna kazi umekuwa ukifanya ya Mungu na umerudi nyuma.
Amen.
Usirudi nyuma, unampea na shetani nafasi. Don't usirudi nyuma. God bless you. Ah? Hii mambo unaona kisirani kisirani, usijali. Hakuna mwenye anakuchukia, unapendwa tu. Ni hali ya maisha. God bless you so much. Simu. Oh, kuna simu hapa ya screen touch ya mtu, kama ni yako lazima utaifungua uweke pini ndio nijue ni yako. Screen touch iko hapa. Kama ni yako. Ni kadururu ni yako. Hii simu ni yako. So wewe umekuja saa hii. Si umekuja saa hii. Umekuja saa hii. Ulikuja saa ngapi?
Kuja asubuhi.
Uko sawa?
Eh.
Umekuwa wapi?
Pale nyuma hivi.
Nyuma wapi?
Pale side ile.
Ile.
Mm.
Eh?
Amesonga kuja huko akakuja hapa.
Unasema nini?
Niko na shida ya tumbo kama miezi 3 hivi inauma hapa. Nikienda hospitali wananiambia ni blood infection. Lakini bado inauma.
Na ulipewa dawa?
Nilipewa dawa nikameza lakini sioni mabadiliko.
Hii simu ni ya nani? Oh, uone mabadiliko.
Eh.
Walikwambia blood infection ndiyo inafanya tumbo nauma.
Eh. Hapa hivi.
Na unaenda choo.
Naenda kazi.
Unakimbia.
Eh.
Ukienda choo unakimbia.
Ah, siendi choo. Siendi hiyo choo ya nini?
Unakimbia unaendesha gari basi.
Hapana.
Nasema ukienda choo unaendesha gari.
Hapana.
Oh. Miezi mitatu.
Sasa ni miezi 3. Hata afya yangu inaendelea na kuzoroteka.
Ulikula sumu. Unaongoja kukufa. Inaendelea kukula mara. Mara, mnaelewa mara? Mnaelewa mara? Mara ni mara, ni hivyo ni mara.
Mara.
Intestine ulikula sumu. Inaendelea kukula your intestine. Na hii sumu uliikula hapa. Na siwezi kutaja mtu. Don't joke with your life. Utaenda hospitali, mwishowe utaenda kufanyia operation ukatwe hizo. Utaambiwa ni mara kwa Kiswahili ni aje, inaitwa aje? Eh? Si munisaidie kwa Kiswahili inaitwa aje? Ni mara. Unajua mimi najaribu kuleta ya kwetu nikifix yao.
Matumbo.
Ni mara.
Matumbo.
Eh?
Matumbo.
Wewe Deacon, si unisaidie ni mara ama inaitwa aje? Ni mara. Eh?
Matumbo.
Yaani hakuna mwenye ameenda shule hapa anaweza kunisaidia ni mara ama ni matumbo.
Ma.
Wewe uelewe. Intestine.
Ita.
The intestine. Hao wanaweza kukuchanganya wakwambie ni mara. Mama, huyu mtu mrefu hapa ni nani kwako?
Brother.
Oh, siache ulevi tu. Silimwombee. Suku ako huko Nairobi.
Eh. Eh.
Umlete aokolewe. Sasa hiyo inakukula, inakuuma hapa na inakuuma uchungu.
Hata saa hii nasikia imenivuta hivi.
Inakuuma uchungu, inakaa kama inaachilia.
Eh.
Inauma uchungu, inakaa kama Ulikula sumu. Na sasa itakukula tu hivi, muende hospitali, muende hospitali, mwishowe
Nimeshindia kwenda hospitali. Nashindanga hospitali.
muende, mwishowe wakuteremshe nyumbani. Nyumbani wapi? Kambani.
Ukambani.
Yeah. Ndio manake ninawaambia, nani aliweka pamba kwa masikio yenu ama mchanga? Afadhali uende kanisa mahali mtumishi wa Mungu amepewa macho, kabla hawajakumaliza atakusaidia. Bwana apewe sifa. Afadhali uende mahali. Unajua kanisa sio dini, si kwenda tu tufanye ibada tutoke. Ule mama nimemkuta kwa crusade na nikamwambia mama, unaenda kushikwa, njoo Bwana akuokoe. Sasa hizi ni mzima. Na kuna wengine nimeenda hapo nyuma, nimeona wamewekewa roho ya kifo, nimeitoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mtasikia next Sunday ama part 1 wakikuja wakisema, Pastor, nimeenda hospitali niko genuine. Kumbuka hii siku ukienda hapo. Na sitaki kesi.
Hakuna kesi. Ukweli usemwe.
Na mimi ni Mungu amenipa neema, siwezi nikakwambia ni nani. 3 months ilikuwa lini before? Mwezi January ilikuwa wapi?
Januari nilikuwa hapa Nairobi.
Kuna mahali mlienda something like a, kama kanakaa kama sere. Ilikuwa wapi hapo?
Inakaa kama nini?
Sere, sere, sere.
Hapo sikumbuki juu tunaendanga mingi.
Unakumbuka? Unajua nikikwambia unakunywanga utakataa.
Niliacha kukunywa 2023 mwezi wa 9.
Nikisema unakunywanga utakataa, mimi niliacha kukunywa. Lakini pombe haijaisha ndani mwangu. Mlienda sherehe hapa na uache hii kitu. Mlikuwa mahali kama hapa hivi. Inaitwa pool. Ni pool. Pool ama pool. Pool. Pool hii. Pool. P double P double O A. Pool. Unajua hiki kitu?
Naijua.
Uliona wapi?
Huku mtaani.
Unaenda kufanya nini hapo?
Naendanga kukaa hapo kuangalia wakicheza.
The problem hapa kwa pool unapendanga kununua take away. Take away. Unaelewa take away? Siku hizi nimesikia mpaka kuna take away ya watu. Eh? Lakini si take away. Ulinunua chakula ambayo inatembezwa ndani ukakula, lakini yule ambaye anaitembeza si alikuwa ameweka sumu. Mnaelewa? Ni chakula ambayo ilikuwa imetengenezwa vibaya mpaka ikawa na kitu wanaita kwa daktari wanaita food poisoning. Mnaelewa kitu food poisoning? Si sumu mtu amekuwekea. Si kama kuna mtu anaelewa what I'm saying.
Eh.
Si sumu mtu amekuwekea kwa chakula, but ula amepika. Mnaelewa? Imekaa ama daktari ndio wanaweza kutuambia food poisoning inamaanisha aje? Anybody ambaye ako kwa section ya daktari, hebu tupee hapa. Ama nimepikwa vibaya ama haijaingiana na tumbo. Food poisoning inamaanisha aje? Wewe food poisoning.
Kuna kitu inaitwanga pathogen.
Mwalimu wa watoto wale watoto wanasumbua hapo ni wakubwa tena. Hakuna mwalimu wa watoto hapo. Mbona walimu wa watoto ikifika Masaa haya wanahama.
Kuna kitu inaitwa pathogen or microbes. These are the one which cause infection in foods by contaminating. So ukikula now you contaminate hiyo bacteria kama ilikuwa hapo, hukufanya proper washing, hiyo microbe itaingia kwa hiyo chakula. Inakuwa na kitu inaitwanga virulence, yaani inajiprotect na hii heat ya chakula, alafu inaingia kwa tumbo, inaleta infection. That is the microbes ndio inaleta infection or a pathogen. So kuna antibody antigen reaction. The antibody is the one which fight that antigen. So at the end of the day, the antibody ikiwa weak, the pathogen will take over. So kwa intestine kunakuwa ile kitu tunaitanga Trichomonas vaginalis. This is a bacteria which digests the food in form of macrophages. So nayo ikiwa weak, the infection will persist and it will attack the intestine, alafu ilete kitu tunaitwanga colon cancer. At the same time, kama mtu ako na acid, that is hydrochloric acid, it will hurt because the hydrochloric acid plus the antigen, the antibody cannot fight them because it is the bacteria in the same person, it's a source in the same person which does not come from outside. So hiyo ilikuwa microbes ilikuwa kwa hiyo chakula na ilikuwa ime overstay. Sana sana zile zinawekwa kwa fridge, zile zinawekwa kwa fridge they has overstays.
Ime overstay.
Ile hii temperature iko kwa mwili yetu, we don't want the fridge food sana sana, ndio ime affect hiyo.
Sawa, umeelewa sasa. Umesikia? Sasa hiyo umesikia, hiyo chakula ilikuwa imekaa sana ama imewekwa kwa fridge, lakini utapona. Umesikia?
Eh.
Usikule kule chai, unapata kwa barabara wanauza sausage, mandazi, kahawa. Mtu amekaliza kahawa wiki mbili, wewe unaramba. Upone kwa jina la Yesu. Na hiyo tumbo upone kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ya pona. Ya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka kumaliza nikisema hivi. Ule mchango niliwaambia wachungaji wanaenda kuchukua mahali. Na ikiwa Mungu alikusaidia ukacha naye, utaileta kwa madhabahu na utabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hii haikukuwa lazima, ni kwa.